Yes guys, Deno back of hapa Champez Sports Extra na tuko na leo mambo ni moto. Najua last week, before I go to last week, acha introduce my co-host.
Yes, ni ajeni? Kama hapa hivi cha tupige story ya football. Ongelee both local, international. Yes.
Kama by the way, habari ya wiki yako imekuwaje?
Niko best. Man U ndio imenifrustrate.
Aha, unajua
Kwanza ongeeni na watu wenye waliwatukana last week.
ndio nilikuwa nataka kuenda hapo. Nilikuwa nataka kusema hivi.
Uliona kweli kama uliona matusi.
Nilikuwa nataka kusema hivi. Sikuwe na feelings. Mpira haihitaji feelings. Na ukiweka feelings weka, mimi nilishawaambia mimi am ready to sacrifice myself Arsenal kutobeba ligi hamnisikii. Mnasema hizo ni stories za jaba.
Vile vile hata mimi siniwaambia ndawa.
Na mimi bado nimeinsist na bado nimeinsist.
Walisema kama hata wao wataolewa. Wewe nao walisema, walikwambia nini? Ukitaka kutembea uchi unyoe nywele.
Ati mimi Ati mimi ni shoga. Sasa mashoga wanakaanga aje? Juu mimi nashindwa na hao watu wenye ujaji mtu. Mimi nilisema hivyo na hiyo ni proposal mimi ni kama vile hao watu wamejitokeza kwa kuhug mamiti. So mimi bado nimeshikilia hapo. By the way, cha tuachane na wao. Unajua nyinyi mafans wetu na tunaopenda. KPL, Kenya Premier League, so far so good.
Bado niko na FC. Unaona FC ilicheza game poa.
Hey.
Niko na FC hapa hapa.
Wewe bado support Murang'a Seals, una support FC jamani.
Sasa unaona ukianza kusupport hiyo nini base na penye inatoka hapo delta ile element ya tribal, unaona? Zile the fact that hii team imetoka Murang'a ni support hiyo team. Z. Na support FC.
FC wewe
Iko na potential kitu ya kwanza.
Iko na
Si the last time nilikuwa hapo hivi nilikwambia hiyo team.
hebu kwanza hebu post kwanza hapo. Kuna story fulani ya Gor na ile Nairobi United. By the way, mbona hiyo kesi haijaamuliwa mpaka saa hii? Unajua imekaa long sana. Na ni kitu yenye tu inafaa Gor Mahia waambiwe mnanyang'anywa, walifungwa bao wakaleta vurugu kwa uwanja.
Nini ilifanyika?
So watu wa Gor walikuwa wanacheza na Nairobi United, si ndio?
Watu wa Gor.
Ni kitu yenye inafaa tu Gor waambiwe kwanza wananyang'anywa point 6 na wacheze game 5 bila mafans.
Unajua Gor inafaa icheze bila fans kitu ya kwanza. Ni fans wao ni ngumu kwa control. Tricky. So hawa watu wanafaa wacheze game yao bila fans kwanza. Until ile time yenye watakuwa poa ndio at least wanaweza elewa fans.
Na this is my appeal kwa FKF, na mi naweza sema FKF mmetuangusha. Number 2, FKF amuact. Mimi I don't know Hussein na Mariga walikuwa wanachaguliwa nini kama wanashindwa kusort issue kama hii. Number 3, FKF kama mnanisikiza, we want tuona game zetu kwa DStv bana. Rudisheni game zetu kwa DStv. Hii takataka ingine inaitwa Azam, kitu yenye unaangalilia kwa Google tuachane nayo.
Naweza piga nini yako? Unajua mbona? Games za game zote za Kenya local. Hizo game zote zinafaa zikuwe aired kwa TV zenye ziko local. Kitu kama Citizen TV inaweza air hiyo game.
Na by the way, ngoja kwanza, ngoja.
One hour peke yake
Speaking of that, Citizen wanakuanga na Afro Cinema. Kwani hiyo time ya kutoa Afro Cinema, si mtoe Afro Cinema na mtuwekea hata hizo games?
No.
Alafu another thing by the way, KBC pia wanafaa wakuwe serious kidogo.
Huwezi kuwa wewe ndo channel number 1 Huwezi broadcast vitu inafanyika home.
Na hakuna kitu. By the way, mimi
Unajua Citizen ni ya biashara.
najua Citizen ni ya biashara.
Watauliza wanagain aje?
Same.
Football will gain everything.
Kama Kama hata mafans wenyu hawezi jaza uwanja.
Bro, mafans wetu hawezi jaza uwanja sababu hatuna hiyo vitu time ya nini.
Citizen ya serikali.
Ni sawa. Na si Citizen kuna time walikuwa wanataka kuonyesha hiyo channel ilikuwa hapa. Na walibid.
But the Citizen ilikuwa inaonyesha channel lakini kaka nini?
KBC walikataa.
Sababu channel iko na followers Afrika mzima.
Hata KPL iko na followers.
Isipokuwa tu game ya Gor na FC.
Hapana, juzi FC wakicheza game zao zote zimekuwa na mafans. Na saizi mafans wao wameanza kukua wengi kwa ground.
Kwa FC.
Kwa FC hata kwa stadium wameenda wameanza kuwatch magame.
Leo wasawa na mafans wa Gor wanasema, fans wa Gor wanasema au mafans wa hizi maklabu zingine wako na wivu, hii kitu mnasukuma ati Gor wacheze bila mafans sababu wao wengine wana mafans. Nataka mfanane.
In football, wacha niseme hivi, in football Hakunanga hiyo tabia ya kuharibu game. The moment unaharibu game, hata wako lucky juu nashangaa mbona KPL wamekaa, wange award Nairobi United points 3. Juu hadi kuna mfano wa Nairobi United alipass. Alipigwa akakufa Kwa hiyo game nani atarudisha huyo jamaa?
kwa hiyo mechi.
Hakuna. But sisi kenye tunasema wawachane na hiyo tabia. So inafaa wapewe adabu kali ndio next time wasifikirie kufanya kitu kama hiyo. Cause next time tena wakifanya tunasema tena wakati points ngapi? 9. So unaona watakuwa na hiyo sasa, watasema hii dunia bana, hii dunia hakuna mafans wakali kama mafans wa Galatasaray ama hata mafans wa Bayern Munich. Hakuna mtu anawafikia. Kwanza mafans wa Galatasaray au dunia mzima wanajulikana. Hakuna, yani huko mtu anakuambia huko ni scary. Lakini kuna time wanabaniwanga na wanakubali. Wanakubali wame make up mistake, wanaona wenyewe wanaona yenyewe hii imecost team. Juu hao ni mafans wenye mimi naweza kwambia leo mafans wa Galatasaray wakiingia kwa uwanja wanapiga kelele 90 non-stop. Sasa kwani hawa wetu hawa wa Kenya juu wanajua kushika mawe, hawache ugeto mingi. Ama what is your take on that?
Hapo umebidi mambo ya Gor, Gor kitu moja fu kijue Gor huchukuliwa kama national team. Na for ile kitu kai.
Hakuna cha national team hapo.
Ndio maana utaona watafanya blunder, lakini by the time wanakuwa punished ni almost 2 months, 3 months imeisha. Sasa wanajuanga hiyo kitu,
Kwani hao wamekuwa, au wanataka kuniambia wamekuwa Man City.
Wanajuanga hiyo kitu inakuanga kwa unaona? Umeelewa? Sasa kitu yenye FKF haielewi, FKF inafaa ikuwe neutral. Same vile Tusker inafanyiwa, inafaa Gor ifanyiwe.
Lakini kama tuseme in this real, tuseme tu tumeweka real. Ingekuwa ni Murang'a Seals ama ni Kariobangi Sharks wamefanya hivyo, so ingekuwa washamaliza hiyo kesi.
Back to my point. Gor Mahia achukuliwa kama national team.
Na huyo CS, huyo CS anaitwa Owalo ama anaitwa Eliud Owalo, mwenye nasikia anataka kuwa president.
Kwa maana haiwezi kuwa
It's high time sasa aongee na mafans wa Gor.
Kwanza Gor tu njia tu ni moja.
Owalo ni CS wa sports.
Hapana, yeye ni patriot wa hiyo club.
Sasa anaingilia wapi?
Number one patriot wa hiyo club.
No, number one patriot ni yule jamaa alishikiwa huko na mihadarati.
Nani huyo?
Gor Semelama.
Hapana, nani number one? Owalo number one. Owalo si ndiye aliwapia hiyo basi. Na Owalo si ndiye anawapigania watafutie uwanja. But mi naweza sema adabu ichukuliwe na hiyo mambo as we go on.
Unajua home ground ya Gor ni
Wanatumianga Nyayo na Kasarani.
Na Kasarani.
Eh.
Hii timu ya Nairobi ama ni timu ya ni?
Nani?
Jumbo Shabana, unaona fika Shabana.
Gor ni ya Nairobi.
Unaona kama Shabana iko nini sana? Iko Kisii sana.
Eh, Shabana game zao zinafanyikia Kisii, but kuna game yao pia.
Kisumu
Game yao pia nimeona mafans wamekuwa wakicomplain. Wamekuwa wanasema wakienda Gusii Stadium wanapigwa. So wanasema game zao watapeleka Nairobi.
Game za Shabana.
Eh.
Basi sasa unajua huwezi peleka game ya home away.
Wapigiwe Nairobi.
Eh, so wamesema kumekuwa na hiyo conflict for long. Kama ukiwatch ile game, unakumbuka the previous game ya Gor na Shabana, what happened? So hivyo ndio iko. So walikuwa wanasema hata hawa ma stakeholders walikuwa wanasema ni kama eventually hizo games zitatolewa, kwa zinapelekwa huko hivyo.
But KPL inafaa tu ikuwe, FKF inafaa nini, if football iko fair kwa number 20 na kwa number 1. Unaona? Haifai kuwa number 4 akifanya blunder anatreatiwa different na number 1. Sababu ati wewe ni nini? Ni like uko na ile status. Hii team ndio inatambulika peke yake Gor. Wala mimi nikikuwa nikigrow niliishi kujua Gor ndo. Sikujua kama kuna timu nyingine, niliishi kujua Gor.
Na FC.
Eh, hata FC kwa sana. Gor ilikuwa inasumbua. Ukawa watu Raila amepull pale. Ah, hii ndio timu peke yake. Hakuwa na timu nyingine kaa hiyo, unaona? Gor peke yake. So wako na ile entitlement, unaona? Sisi ndo.
Lakini hiyo entitlement tutatoa.
Wamejibrand sasa.
Tutatoa hiyo. Si tunasema, but last week games zimekuwa poa hizo za KPL. FC Leopard Matere walipiga walevi Tusker wakalewesha ine mtungi.
Timu yangu hiyo.
Timu yako wanajeshi walidraw na Nairobi United 1-1. Posta Rangers wakadraw na Kariobangi. Shabana, what an interesting game by the way. Walitoka draw ya 0-0. Na kuna jamaa mmoja wa Gor anaitwanga huyu wa Murkomen, nipe 50 ninunue data, anaitwa nani?
Najua sijui jina yake lakini
Hata mimi nimemsahau. Huyo wa Murkomen nipe data alisema kuna point. Alisema waliibiwa, lakini tunasema game kuwa hivyo.
Unajua game,
Anasema anashangaa mbona Waluhya wanaenda na ligi na hao wako.
Unaona game inaweza kuwa interesting. Mcheza game mpaka mmeongezewa dakika 10.
Lakini game bila goal haikuwa hakuna game hapo.
AP Inaitwa APS Bomet pia na walipatana na Mara Sugar. Mara Sugar wakawaambia lambeni sukari, wakatoka 1-1. Bandari na Kakamega Homeboyz, Bandari watu wa Mombasa wa Mombasani wakaambia Waluhya hakuna mgali pande hiyo, waliwapiga 2-1. Mathare United walipigwa na Murang'a Seals, Sofapaka walidraw na Bidco. Na hey, game yenyewe nayo imenishangaza, KCB na Polisi. Yaani watu wa bank na Polisi FC wakasema hakuna kutoa ongo, wakatoka suluhu bin suluhu. But pia iko poa na so far so good, mimi naweza sema KPL iko poa. So ni kitu kidogo tu inafaa tufanye na tu nimeona improvement imeanza kutokea. Kama FC wanaweza ongoza. Na FC by the way number one wako na 16 games, wako na 30 points. Gor number 2 wako na 14 games. Na hiyo game mbili ya Gor, game moja in hand, hiyo game mimi naomba points tatu zipewe Nairobi City Stars United. Ni Gor wako na number 1. Gor wako na 27 points,
Gor wako na game at hand.
Wako na game mbili.
Hiyo sasa FC haiwezi toboa.
Watatoboa, tuko na imani. Kakamega Homeboyz number 3, Shabana number 4, Tusker number 5, Kenya Police number 6, KCB number 7, number 8 ni Post Rangers, Murang'a Seals number 20, number 18 ni Kariobangi Sharks. Anafuatana na Sofapaka. Ulinzi yako number 14 na AFC Bomet wako 16.
Sofapaka iko 18 ama 17?
Iko 17 na 14 points.
17 sasa si ni relegation.
Bado namba mtu mwenye lakini ligi ya Kenya, what interesting, like kama namba 18 Kariobangi Sharks ako na points 13 na mwenye ako karibu yake ako na 14, namba 15 ako na
So hiyo ni nini?
Ako na 15 points. So it means hata huyu wa mwisho bado hajamuliwa, lakini anadaiwa bao.
Huyu namba 17 anaweza hata namba 12.
Na yeye namba 17 anaweza enda hadi mpaka wacha hata namba anafika namba 13. Eh.
Nikuulize, hii Sofapaka kuna time ilikuwaga juu ya ligi.
Yes.
Nini ilihappen?
Nasikianga ati huyo mkongo alikuwa analala na bibi ya president. Sasa wakamnyima sponsorship.
Unajua Sofapaka kuna time hiyo team ilikuwa na game interesting sana. Ilikuwa inakuja hapo hivyo juu, at least wanabaki pale ni naweza kupea tu reference na EPL. EPL hata ukiangalia hata EPL ya 2012 2013 kuna timu zenye zilikuwa hapo sasa hizi zipata hapo. Kuna timu inaitwa Sunderland, sijui kama nakumbuka. Kulikuwa na Leicester. Unajua na Leicester hii sasa hizi yenye inatandikwa hivi. Leicester ilikuwa pale, ilikuwa inapiga Chelsea vibaya sana, unaona? Sasa hizi hakuna hizo timu. Kulikuwa na timu yenye I think last season iliingia ama iko Ipswich imetoka kama ile.
Ilirudi chini.
Ipswich ilikuwa timu hatari bado hiyo time. Kwanza ilikuwa inapiganga Liverpool vibaya sana. But ili like niseme tu inakuanga once ushafika kwa hivyo Championship League 1 mambo yako yanakuwa mbaya.
But
Kuna Sofapaka na Mathare United.
Sofapaka kuna time walikuwa na scandal. Si kuna time hata huyo jamaa alideportiwa Kenya.
Wanasema ni wash wash.
Na si kuna time walikuwa pia anasema yeye na mama wa taifa kuna vile, lakini hatukuwahi confirm.
Sasa hiyo inashikana aje na vijana kucheza mpira?
Sasa ndio nasikia walimnyang'anya, wakamnyang'anya ufadhili aka left. But all in all Wakaisha talent.
Wakaisha talent.
AFCON so far so good. Your team ni gani yenye inabeba?
AFCON kwanza, wacha mimi nikufe na Nigeria. Siwezi jifanya nani hata nini hata Morocco ningewa support, lakini sasa Morocco ni kama Tanzania sasa.
Wako na mdomo mingi Na ile ustaa unaona, by the way, unajua Watanzania watupendi, hiyo ndio kitu nilijua.
na kiburi. Tanzania
Alafu kumbe wanakuwa wametutegemea.
Unasikiza nani? Unaona Morocco. Usijua Morocco hata hao wanasema hao si wa Afrika, unaona? Hao si wa Afrika.
Hey, umeanza kuleta sasa propaganda sasa.
Unaona? Hawa wanasema hao si wa Afrika.
Algeria ndio wanasemanga wasi wa Afrika.
Morocco wanasema hao si wa Afrika.
Pia Morocco.
Ndio maana hata CHAN siku support Morocco hata siku moja. Unaona? Same way nini? Hata I think kuna player mmoja wa Man U ako Morocco, si ndio? Mazraoui, si ndio?
Eh.
Eh, anacheza huko. Cameroon ilitolewa.
So Mbeumo anarudi Old Trafford. Ivory Coast pia ilitolewa.
Eh, kuna hiyo game zenye zilikuwa hiyo date 10, Algeria ilipigwa na Nigeria 2-0.
Amad anarudi
Egypt By the way, Egypt walidraw, walikuwa mimi nilijua hiyo game inatoka draw extra time.
Osimhen, Osimhen.
Kidogo Nikasikia tu Mo Salah akashamaliza mambo.
Salah. Unaona Salah akiwa na national team bado yeye ndo anabeba timu. Akirudi timu yake bado anabeba timu. Unaona?
So Wednesday, hii Wednesday date 14. Unajua Wednesday date 14 kuna hiyo game ya Senegal na Egypt na Nigeria na Morocco.
Senegal na Egypt.
Hizo ni semi ama quarter?
Semi.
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 Nigeria.
Nigeria na Morocco na Egypt na Senegal.
Sasa hapo hivyo mimi naona na Egypt na Nigeria.
Na Egypt na Nigeria.
Kwa finals.
Eh, unajua by the way game interesting sana ya Senegal na Nigeria, wamedraw game mbili na hiyo ingine Egypt ikashinda. So na pia hiyo Morocco na Nigeria, hii ni mara yao ya kwanza wanapatana.
Morocco na Nigeria.
Na Nigeria. Yaani kwa historia hii ni mara yao ya kwanza wanapatana.
Nigeria assuming imequalify finals na Egypt. Washaipatana?
Eh, washaipatana.
Game
Wao washaichezako. Nadhani hao wameshaicheza.
Nigeria na Egypt.
Eh, Nigeria na Egypt washaicheza. But nita confirm alafu tutajua tu. But wewe umesema mi naona by the way, sijui mbona naona Mwarabu akifika finali.
Ama unasema hivyo juu alishinda CHAN?
Morocco.
Eh.
Sijasema Sijasema ati Morocco walishinda CHAN.
Morocco atapiga Nigeria.
Naona tu Waarabu wawili wakipatana finali.
Eh, Morocco na Na Egypt.
Na Egypt. Eh.
Ah, yangu ni tofauti.
Unajua Morocco wako nyumbani, kitu ya kwanza ukiwa ukijua Morocco wako home.
Nigeria niliona game yao, kuna game poa. Kuna game poa. Kwanza hata Osimhen akifunga tu mbili.
Osimhen kwanza, speaking of Osimhen, Osimhen anakosana na nani, na huyu kijana mdogo huyu. Huyu kijana mwenye anakuwa Italy anaitwa Lookman.
Eh. But si huyu kijana ni mzuri, anafanya nini mzuri naye? Mbona wako sana?
Waliletana juu, kuna time hata kwa changing room Osimhen alitoka akaenda zake. Ikabidi niliona je ni presida wa nchi alikuja akawakutanisha tena.
Juu wote ni talent poa sana.
Eh. But unajua Lookman
Hata ukiangalia last game Lookman alikuwa na assist ama bao?
Nani? Alikuwa alimpea assist.
Assist, unaona, alikuwa na game poa.
But unajua Lookman alifaa achezee England, lakini sasa unajua England naye vile mambo.
England sasa huwezi pata game hata ukuwe nani.
But ako tu sawa.
England sasa kama defenders wenyewe wako kila team.
Hata si unaona Diallo pia alimake a good move.
Unaona hata nani? Wan-Bissaka alikuwa anataka, si ndio?
Ayo, Kongo.
Wan-Bissaka pia Alikuwa EPL but akarudi Congo.
Hata pia niliona pia mtoi wa Zidane pia ni goalkeeper pia wa Algeria. Na nimeona nationality yake ni France, lakini naona yeye aliamua kushikia Algeria. Na niliona by the way baba yake alimsupport. Niliona alikuwa kwa game zote za Algeria.
Ndio Zidane.
Mtoi wa Zidane, Zinedine Zidane.
Kocha.
Ay, kocha mwingine hatari sana.
Huyu kocha hata tulikuwa tumleta Manchester bana. Atuambia tena ajifunze Kiingereza, sijui alienda aje.
Lakini Manchester Si hata nani aliwahi sema anaenda kujifunza English.
Baya leo alitufungua. Nani?
Pia kuna huyu mwingine huyu. Kuna huyu pia mwingine alikuwa anaitwa Xavi ama alikuwa anaitwa. Pia si alikuwa kujenga Manchester, akasema anaenda kusomea English.
Basi sasa Manchester, acha tuvuke EPL kwanza. Umeonaje games zimekuwa juzi?
Juzi games zimekuwa poa.
FA, si ndio?
FA.
Chelsea mko na timu nyingine hapo yenye hata jina isomeki. Kashai nayo 5-1.
Charlton. Charlton si jina hizo meki.
Mlipiga 5-1.
Ndugu yangu, kuna mtu mimi nakwambia leo anajua Charlton.
Hiyo timu ilipiga 5-1.
Eh. Man City naye akapigana 10.
10-1. Funny thing, Haaland hakuwa na bao hata moja.
By the way, hiyo ndio ilikuwa interesting sana na mimi. Nashangaa
But nani? Semenyo alifunga bao na alikuwa na assist.
Semenyo ni mnoma. Mimi naweza sema Semenyo ni mnoma sana. Na hiyo signing ya Semenyo mimi naona iko best na nimeona wanatuma nani? Anaitwa nani? Naona Bob ama sijui ni nani anauzwa.
Huyu kijana mdogo huyo.
Eh, kijana mdogo ni kama atauzwa. Hata pia Savinho pia naona ni kama sasa it's high time sasa aende sasa kwake.
Manchester na Brighton.
Najua na hii si personal. Unajua mimi msiseme hii ni personal. Lakini wacha mimi niseme hivi. Brighton nayo inakuwa imeoa Manchester.
But ulipiga EPL.
Lakini inakuwa imeoa Manchester.
Nataka uelezee hapo watu kivipi? Ilipiga EPL.
Ni kama Brighton inakuwa imefanya Manchester kama ile biashara ya kamisi. Eh.
Nashindwa kwani hii ma Brighton inashinda tu inanyonga tu. Ah, kunaendanga aje by the way? Ama juu nyinyi ni mayatima. Unajua sasa pia nyinyi ni mayatima, bado hamna coach.
Kocha amekuja. Carrick ashaka.
Umeamua Carrick ni caretaker.
Fletcher amerudi under 18. Wacha ende coach boys. Unaona boys wanakuja wana graduate first 11 ni vijana wazuri. Lakini huyo kijana hakudeserve hiyo red card. So leo game alipatiwa kadi.
Lakini Manchester wako so cooked. Mimi naweza sema hiyo. Manchester wako so cooked.
So unajaribu kusema game ya
Mimi nimeona, by the way, hata ndio nimekaa hivi nikaona wangeacha tu Amorim amalize season alafu wamvute.
Amorim makosa yake hata kuvutwa juu ati Man U kulose ama nini. Amorim alifaa apatiwe signing Januari. Na akaona hiyo signing ni kama ataoshwa, itacheleweshwa.
So hakutaka aibu.
Hata si aibu. The moment game isha pia kwa the moment isha pia pale kwa media, alibidi tu aongee ukweli yake. Akatoa zile za ovyo.
Wewe unataka kusema unataka ngoja.
Man U hata kumvuta tijio. Ah.
Ngoja.
Ndio unaona Kenya aliambia hiyo media. Yeye aliambia media mimi si kocha hapa. Mimi ni manager. No. Alafu considering tena umepigwa last game, mpigwa hii game. Alafu maybe tena huko kwa board alikuwa ameomba tongaji. Sisi ni kusaidia.
Na mbona Manchester walikataa kuuzia Mwarabu timu?
Hiyo timu iko na watu wengi.
Na si wangepatia tu Mwarabu shares.
Si watu wawili wenye ati watamka asubuhi wa decide. Unaona mimi na kiamua kudecide kitu tuuze itakuwa rahisi. Lakini tuuze kwa watu wengi hivyo wote. Kuna mmoja hapo na huyo mmoja ndiye ako na share mingi. Sasa anasema zi.
Sasa unataka kuniambia juu pia coach wa Chelsea pia alisema the same thing. Sasa unataka kusema wote walikuwa na share the same problem.
Unaona kuzia, acha nikupatie example. Unaona kuzia Mwarabu hiyo timu. Ni kumaanisha hii timu itabadilishwa vitu most sana.
Hata Chelsea walibadilisha kila kitu.
Unasikiza? Itakuwa vitu most sana. Utapata players wanaanza kuwa base na wanatolewa, wanaanza kutoa players, like kuelezea aje. Like hii timu itakuwa sasa ni kama timu ya Waarabu, unaelewa? Sasa kuna vitu mingi ita change. Kuna players wengi wataenda, kuna legends wengi wata step back. Mtu kama Rio atasema ah, wacha nitulie. Wacha niweze ku nini? Nisifocus sana na Manchester, acha nifocus na timu zingine. Juu kuna City, kuna Arsenal, na nini.
Hata sisi Chelsea tulitulia, tulitolewa kila kona. Na umeona tuna recover recover, sasa tuko na kocha mpya anaitwa Rosemary. Tunashukuru. But tutamuona kesho. Sasa kesho ndio tutajua hiyo nini yake. Ile iko.
Anaitwa Rosemary.
Huyo kocha anaitwa Liam, lakini sasa Diano sijui jina, umembandika hiyo jina.
Nimembandika, ako na hiyo jina.
Hiyo isomeki jina hivyo.
Inasomeka Rio, but lakini ako na jina Rose. Ako na jina Rose tu. Kwa sababu mimi nimemwekelea Rosemary.
Haya, nini? Manchester na Derby, unaona Derby Sunday.
Derby County.
Zi.
Liverpool nini Manchester Man City. I'm banging on Man City.
Wewe Man City.
Niko nyuma ya Man City.
Kwa sababu
My reason being Manchester sasa ni walemavu. Until wa now Carrick ni manager, interim manager, lakini kwa sasa Manchester ni walemavu. Manchester kwanza wanafaa hata wakuwa wanapewa pesa za maofa. Sasa hii as we speak.
Sunderland Newcastle.
Sunderland.
Sunderland.
Nani yako home? Sunderland ama Sunderland.
Sunderland iko home. Keep in mind game ya Manchester Derby iko home.
I'll go with City.
Ah. Chelsea Brentford.
Hiyo timu inakuwa imetushinda lakini I'll back with Chelsea.
Liverpool Burnley.
Ah, Liverpool kichwa.
Burnley itashinda.
Ah, Liverpool watapiga.
Tutarudi hapa hivi kuongelea story ya Tutarudi kuongelea story ya Liverpool hapa hivi.
Liverpool watashinda hiyo game. Liverpool na mimi nakwambia wasiposhinda hiyo game ni draw.
Pote West.
Na niko very sure hiyo game ya Liverpool wasiposhinda hiyo game Arne Slot atavutwa kazi.
Unaona Ancelotti? Ancelotti anabembelezwa kama
Kama yai.
Kama Amorim. Unaona Amorim, unaona ile siku Tote ilipiga Man U hiyo siku. Kesho yake angefaa kuwa ashafutwa.
So bado mmesema yeye hawezi vutwa sasa.
So huyu jamaa bado wanamfanyia, bado yuko kwa way na muwei tu.
Anapimwa kilo bado.
Ile siku atageuzwa ambayo hata hii timu ilishinda nayo EPL haikuwa yako. Ndio utajua sasa. Timu yako unaona hii kenye inapigwa sasa hizi ndio wewe sasa. Unaelewa?
Liverpool lately wamekuwa wamekata sana.
Tote West Ham.
Tote yako home ama?
Tote yako home, yeah.
Tote atashinda, atapiga West Ham.
Leeds Fulham.
Hiyo game ni tricky lakini mi I'll go with Leeds.
Alafu Arsenal wanaenda Nottingham.
Watapiga hao wanyama pori hao, wana kitu sahi. Hao Nottingham Forest sahi wako nje. Unless miujiza ifanyike, lakini sioni miujiza yoyote. Huyo adui naye nakuwa nimemwombea machafu siku zote.
Newcastle itashinda nini? Itashinda hiyo game.
Nani?
Nottingham.
Nottingham Forest wako home.
So far nimepatia prediction mbili ya Liverpool na Liverpool itapigwa na Burnley. Nottingham inapiga hiyo Arsenal. Unaona? Alafu sasa Wolves inapatana na Newcastle.
Wolves na Newcastle. Monday.
Sunday.
Wolves watapigwa. Ndio hao nikawa wameamua kushuka relegation.
Ah, hiyo game ni okay, game zote nimekuambia za Saturday. Hii ya Wolves na Newcastle ndio Sunday.
So hata ya Man U na Arsenal ni Man U na Man City ni Sunday.
Saturday.
Haya.
Alafu sasa Villa na Everton.
Villa wako home.
Yeah.
Watashinda. Sasa ni lakini last game wamekuwa na ujinga.
Brighton Bournemouth.
Brighton Bournemouth Brighton.
Sawa.
Hizo ndo game za weekend.
Hebu tuende El Clasico kidogo.
As we wrap up, eh, as we wrap up. Sisi kama mafans wa Real Madrid, na mimi nilikuwa wa kwanza kusema Xabi Alonso ni mtoto mdogo sana mwenye hana akili. Alijichocha na Bayer Leverkusen yenye hata sasa hii inahangaika, angebaki tu huko na kiherehere yake. Mimi nilijua ataharibu Real Madrid na so far ameharibu Real Madrid. My reason is kusema ati maplayer wamheshimu hiyo mimi nimekataana nayo.
Na Mbona like every time hiyo game inakuja finals Barca na Real? Mbona timu nyingine haikuji finals?
Hao ndio wanacheza. Hao wanajituma. Hizo siku zinakuwa open. Si Atletico Madrid walikuwa na Bilbao. But mimi naweza sema another thing, unaona La Liga, wacha ni unaona mimi what I know, La Liga imeanza kuwa kama ligi ya mali kuna Galatasaray huko, mali kuna Fenerbahce.
Inakaa fixed hiyo.
La Liga imeanza kuwa na match fixing mingi sana. There is no way mimi unaweza niambia at every time Barca na nini ndio wanapatana. Kwani hizi finals ni za watu wawili peke yake? Na wako na timu zingine. Hata juzi Atletico walikuwa wanacheza. Hata juzi Atletico Bilbao walicheza. But mimi I'm not buying those ideas za kusema ati hao tu ndio wanajua kucheza. Ama ati hao ndio wakali.
Hapo ni kama inakuanga wako wana fixed game.
Juu hata huyo referee mwenye alirefisha hiyo game ya Hiyo game, unaona hata hiyo game mwenye huyo refa mwenye alirefisha.
Every season, every season.
Kuna challenge zingine za Barcelona alikuwa anapima na kuna zingine za Real alikuwa anapima. Na kuna zingine alikuwa anatoa kadi kwa Real kabisa na kuna ingine kwa Barca hatoi.
Uliona Yamal?
Eh, Apua.
Game yake ulionaje? Hmm?
Mi game mtu hiyo game mtu mwenye alikuwa na game hiyo siku naweza sema midfield ya Barcelona ilikuwa poa. Another thing mimi
But Real hawakuwa na midfield.
Real by the way zero. Unaona midfield ya Real hiyo siku Ilikuwa zero.
Ilikuwa chini.
Camavinga anacheza kama mtu mwenye ako referral, sijui anatibiwa. Bellingham naye ni kama ndio sijui alikuwa official, muona.
Hiyo game Hiyo game Vini mimi nilimwona wakati alifunga bao.
But Vini alikuwa anacheza poa.
Vini alikuwa ashafichwa. Vini alikuwa ashaweka kwa mfuko, nilimwona wakati yake. Unaona bao yake yenye alifunga. Bao smart sana. Alitoka nayo nyuma mpaka akafunga.
Unaona Mimi hata naweza sema pia Real Madrid hiyo game pia nani kama watu walitaka kulose. Xabi Alonso mimi huwezi niambie uko na Rudiger kwa bench na si mgonjwa na unachezesha mtu mwingine kwa defense. Weka huo mtu apigane, yeye anasikia na yeye wamecheza, amekaa La Liga siku zote anajua nani vizuri. Lakini sasa Xabi ako na ile ideology ile ati ya kuamini watoto wadogo. Ati kama huyu wao madefender unaona yeye anaamini huyu, anaamini huyu.
Sasa Barca ikashinda. Wakapewa cup. Tukaamkia asubuhi statement. Umefuta Alonso.
Mimi nilijua atafutwa kazi.
Ulichukulia ndio.
Mimi Alonso hiyo mimi nimeichukulia poa kwa yeye kufutwa kazi. Na mimi
Sasa mimi nikiulizwa kama mtu kama Alonso anavutwa kazi, basi mtu kama Arteta anafaa kuwashauriwa. Juu Xabi Alonso amata kweli season mzima kweli hiyo timu. Hana season juzi ndio Ancelotti amemwachia hiyo timu wakati ametolewa. Lakini alafu kwa anaangalia game zake amekuwa na lose kidogo sana.
Keep in mind Arsenal walikaa na Arsene Wenger for long.
Haya. Usiweke Wenger, usiweke mweka hapo. Wenger alikaa hapo na alishinda vitu alishinda.
So tuachane na hiyo.
Compare huyo Xabi na huyu Arteta.
Na si wanasema sasa Arteta is the hottest manager saizi mwenye ni manager mwenye
Ulisikia ile statement sasa tuko match week 25.
Eh.
Ulisikia ilikuwa around match week 22 ama 20 21 wakati Pep alikuwa kwa press akasema yeye ndio the longest serving manager in EPL. Anajua hizi vitu. Inafika game 30 team sasa unaona ile team yenye mko mnaiona ndio sasa inakuja pale.
City kwa siku City ilipigwa games kifuatana. Unaona vile ilipigwa kifuatana hivyo. Sisi kama ndio tunashinda, lakini tunajua wakati tumepitwa. Umeona? Ni ngumu sana kunini na msee amenini.
But unajua mimi Kenya mimi nazidi kuambia mafans wa Arsenal. Na si ati nawachukia. Mimi nawapenda lakini mpunguze mdomo. Hamuna Champions League mnajipiganga kifua. Ati oh Arteta sijui nini nini. Arteta kuna season amekuwa top, mbona hakubeba? Wachana na hili si mwaka hii mwaka msiseme ati oh sijui nini. Kwanza by the way, hiyo Gyökeres ndio the worst signing ya striker ni sijawahi ona EPL. Kufuatana na huo mwingine wa Chelsea.
By the comparing Gyökeres na Sesko, wewe utachagua nani saizi?
Ah, Sesko wako hata na bao mingi.
In terms of bao wako mbele. Lakini sasa in terms of play time, Gyökeres amepewa game most.
Hajajiprove.
Amepewa game mingi Compare na Sesko.
lakini hajajiprove.
But Sesko ako na bao ngapi? Sita ama tano?
But nani Gyökeres hajajiprove. Gyökeres arudi tu mahali Amorim alikuwa.
Na unaona Semenyo aki nini?
Semenyo ako na impact. Semenyo hiyo impact ya City anaenda kuweka impact moja kali sana. That is one thing I know mimi na Man City. Na ukiona Man City wanataka player, jua kuna reason.
Same way, ukiona City wanauza player, same unajua kuna reason. Unaona hata ile siku waliuzia Chelsea Palmer.
Palmer.
Pep alikuwa ile vitu anafanya.
Ah, but Pep ulisikia alisema nini mwisho? Pep anasema ana regret mbona aliachilia hiyo transfer. Hakujua itakuwa hivyo.
Basi sasa hata Palmer mwenyewe Chelsea tena sasa hizi ni injury ama ni?
Injury ndio inamsumbua, lakini I hopefully hata tuone vile mambo itakuwa. Wadau, as we wrap up tunasema keep lock it. See you next episode. Same same place, same time. Ama uko na
Acha nimalizie nikisema game yetu ya Sunday tuko na City. Immediately after hapo next week tuko na Arsenal. Sasa sijui kama ni home ama ni last game tulikuwa kwao ama kwa
I think ni Emirates.
I think hiyo game I think ni ya Emirates, ni tuna Emirates. So kinaweza sema ni unaona hizo game mbili lazima tushinde moja.
Hiyo yenyu na Arsenal na
Ah, ndio namalizia hizo game mbili, hii ya hii Sunday.
Umesema
Sikiza, hii game ya Sunday hii Man City ni Manchester derby. Na next week ya Arsenal na Manchester. Lazima tushinde moja. Leo moja Tunashinda ya pili, hatushindi ya kwanza.
Hujui ni gani?
Para jibu yangu.
One all all, mimi kenye nasema. Mimi naombea adui siku zote mabaya. Adui alale njaa.
So unajaribu kusema next game huko nyuma yangu vibaya sana.
Adui alale njaa siku zote.